Zimegonga saa 2 kamili saa za Afrika Mashariki, wakati wa taarifa za Undugu Matukio. Mimi naitwa Immaculate Karimi na niko naye Priscilla Mwangi katika lugha ya ishara. Tuanze na vidokezo. Zaidi ya wanawake 15 wanaaminika kuuawa mwezi huu wa Januari kutokana na dhulma za kijinsia.
For the last 6 months, the country has recorded more than 100 cases of femicide. And sadly, this month alone, 15 women and girls have lost their lives through GBV.
Tume ya EACC yabaini kuwa kesi za utoaji rushwa zinajumuisha asilimia 42 ya kesi za ufisadi nchini.
The Commission realized its strategies to prioritize high-impact investigations, asset recovery, corruption prevention, and partnerships.
Waziri wa Elimu Migos Ogamba asema serikali imetoa shilingi bilioni 19 ili kufadhili masomo katika shule za umma.
This disbursement for this term, as I had indicated, was supposed to be 48 billion. Last week, we were able to disburse 19 billion of that 48 billion. This week, we are disbursing a further 14 billion, and we are hoping that by next week we would have completed that exercise.
Na wanawake wahimizwa kujikubali wanapopatikana na saratani ya njia ya uzazi.
Ni vizuri muwe mnaenda kwa kupimwa screening ndio ujue hali yako. Na pia watu wengi wakijua wako na kansa wanastukanga, wanaonaga wanakufa. Hiyo sio mwisho yake.
Mtazamaji, kumbuka taarifa hizi pia unazipokea katika mtandao wetu wa Facebook tukipatikana kama @UnduguTV. Tuanze na taarifa yetu kuu leo hii. Katibu Mkuu wa Usalama Raymond Omollo ameongoza zoezi la kula kiapo kwa wanakamati 42 wakabiliana na dhulma za kijinsia katika ukumbi wa KICC. Katibu Omollo amebaini kuwa kwa muda wa miezi 5 iliyopita kumeshuhudiwa zaidi ya visa 100 vya mauaji ya wanawake, ambapo mwezi huu zaidi ya wanawake 15 wameaga dunia kufuatia dhulma za kijinsia. Vilevile akiongeza kuwa changamoto kama mila potovu na maadili maovu yamechangia ongezeko za dhulma hizi. Isaac Musyoka na kina cha taarifa ile.
Dhulma za kijinsia pamoja na mauaji ya wanawake zinapoonekana kuongezeka humu nchini. Katibu Mkuu wa Usalama Raymond Omollo amebaini kuwa kwa muda miezi 5 iliyopita kumeshuhudiwa visa zaidi ya 100 vya mauaji ya wanawake, ambapo mwezi huu zaidi ya wanawake 15 wameaga dunia kufuatia dhulma za kijinsia.
For the last 6 months, the country has recorded more than 100 cases of femicide. And sadly, this month alone, 15 women and girls have lost their lives through GBV.
If you look at the numbers that we have for the last 2 years, femicide is an issue that is happening within our comfort zones, the spaces that we consider safe within our homes, our environment.
Akizungumza alipoongoza hafla ya kuapishwa kwa wanakamati 42 wa kukabiliana na visa hivi, Katibu Omollo amesema kuwa changamoto kama mila potovu na maadili maovu yamechangia ongezeko la dhuluma hizi, akitaja kuwa kando na kuangazia dhuluma dhidi ya mtoto wa kike, mtoto wa kiume pia yuko kwenye hatari ya kudhulumiwa.
This is a very complex challenge that we are dealing with. And there are issues around cultural norms, there are issues around morality, and it calls on all of us to have a much more broader view of things. There's a lot that has been done to bring up the girl child to the point that the boy child either feels intimidated or is neglected.
When you look at the statistics and what is happening within the boy child, and we are not talking about it, we have high cases of sodomy in this country.
Kulingana na viongozi hawa, ongezeko la visa hivi ni kutokana na mwanya uliopo katika uchunguzi wa kesi za visa hivi na mbinu lengevu za kukabiliana na wanaopatikana wakiziendeleza.
There are existing gaps in the prevention, response, investigations, prosecution, Data management, as well as survivor support systems in GBV and femicide cases. The gaps have to be urgently addressed through innovative measures that generate positive change, which can be sustained in the long term.
Nyingi ya visa hivi vikitajwa kutokana na tofauti za familia pamoja na wanandoa.
Everybody must plug in. The church is key on matters advocacy. I keep saying if the church was to hold everyone to account, every Sunday we are all in church. I hope that the church will also take lead in these discussions.
As a society, we must work to strengthen our family units and promote the peaceful coexistence of partners in the intimate relationships, as well as effective resolution of disputes in marriages and other forms of relationships.
Isaac Musyoka, Undugu TV.
Tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC imezindua ripoti yake ya mwaka wa 2023-2024, ripoti ambayo inaorodhesha kesi za ufisadi nchini ambazo ni pamoja na wizi wa mali ya umma. Kulingana na ripoti hiyo, EACC ilifanikiwa kushughulikia jumla ya kesi 126 kati ya kesi 534 za ufisadi, ikibainika kuwa asilimia 42 ya kesi hizo zilihusiana na utoaji hongo, huku mali yenye dhamana ya bilioni 2.9 iliyokuwa imenyakuliwa ikirejeshwa. James Mwangi na taarifa ile.
Mapema hii leo katika makao makuu ya Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC, maafisa wa tume hiyo walijumuika kuwasilisha ripoti ya mwaka wa 2023 mwaka wa 2024.
Under Section 45 of the Leadership and Integrity Act to prepare and submit its annual report.
Ripoti hiyo ikijumuisha kesi za ufisadi nchini ambazo ni pamoja na wizi wa mali ya umma, uchunguzi kuhusu visa vya ufisadi na faili zilizowasilishwa kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma ili kuwafungulia mashtaka washukiwa.
During this period under review, the Commission realized its strategies to prioritize high-impact investigations, asset recovery, corruption prevention, and partnerships.
Tume hiyo ikiorodhesha baadhi ya changamoto na mafanikio yaliyoshuhudiwa, ikiongeza kuwa imefanikiwa kushughulikia jumla ya kesi 126 kati ya kesi 534 za ufisadi nchini.
The Commission realized and forwarded 126 investigation files to the Director of Public Prosecutions, recommending prosecutions of suspects. We also finalized 56 files.
Kulingana na ripoti hiyo, asilimia 42 ya kesi za ufisadi nchini zilihusiana na utoaji hongo, tume hiyo ikitoa wito kwa wananchi kutoa taarifa kuhusiana na kesi hizo, huku ikiahidi kupambana na kesi husika ili kuboresha huduma kwa wananchi.
42% of the reports that we receive at the Commission are on bribery cases.
Kulingana na mkurugenzi mkuu wa EACC Abdi Mohamed, tume hiyo ilifanikiwa kurejesha mali yenye dhamana ya takriban shilingi bilioni 2.9 iliyokuwa imenyakuliwa, akiongeza kuwa tume hiyo inaendelea kufuatilia kesi 49 zinazohusiana na mali zilizonyakuliwa.
We recovered corruptly acquired assets and unexplained wealth held by public officers worth about Kenya shillings 2.9 billion.
Mwenyekiti wa EACC David Oginde akibaini kuwa watumishi wa umma wanawatumia wanafamilia ili kuendeleza ufisadi. Mwenyekiti huyo akitoa wito kwa wahusika kuwajibika katika nafasi walizonazo serikalini na kujiepusha na ufisadi.
We have observed an emerging trend and pattern where public officials are enrolling the members of their families, their children, their wives, their husbands, their relatives, to be their proxies.
James Mwangi, Undugu TV.
Waziri wa Teknolojia na Mawasiliano William Kabogo amemsuta aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua akisema anawapotosha wakazi wa Mlima Kenya, akisisitiza kuwa kelele iliyoko Mlima Kenya itaisha kwani anajizatiti ili kulainisha mambo.
And those who are saying Mlima iko shida, mlima haina shida. Mimi nitaenda mlimani baadaye na nitatumana salamu za Mheshimiwa Rais na zitapokewa. If a few people are making noise, my friends, hiyo ni wanasema kwa lugha yetu, wanasema nini mambo ya chura? Macho ya chura haizuii ng'ombe kunywa maji. In Latin I have said, the eyes of a frog does not stop the cow from drinking water. I don't know whether that makes sense in German. But hiyo kelele iko mlima itakuja kwisha. Itakuja kwisha. Haiwezekani kamwe. Wewe ukue jikoni mahali kunapikwa, alafu ukishafurushwa umetoka nje ya jikoni, unaanza kusema unajua huyu bwana alikuwa anapika sumu ananipatia niwapatie. Huyo mtu ako sawa kichwa yake? But while in the bus stop, how do you find your bus? By looking at the board, Eldoret Express if you're going to Eldoret, Kisumu Express if you're going to Kisumu, Machakos if you're going to Machakos. When you see a bus written going nowhere, utaingia? Utaingia. Sasa hawa wenzetu wanapiga kelele huko mlimani, wanaingia basi haiendi mahali.
Waziri wa Elimu Julius Migos amedokeza kuwa serikali imetoa shilingi bilioni 19 kati ya shilingi bilioni 48 za muhula huu za kufadhili masomo ya wanafunzi katika shule za umma. Waziri akisema kuwa wanatarajia kusambaza shilingi bilioni 14 ifikiapo mwisho. Waziri akisema kuwa wanatarajia kusambaza shilingi bilioni 14 ifikiapo mwisho wa wiki hii. Akiongeza kuwa utoaji wa fedha hizi katika mashule umekuwa na changamoto nyingi, lakini serikali na Wizara ya Elimu inajizatiti kuhakikisha kuwa fedha hizi zinatolewa kwenye mashule.
Financial year officially opened. This disbursement for this term, as I had indicated, was supposed to be 48 billion. Last week, we were able to disburse 19 billion of that 48 billion. This week, we are disbursing a further 14 billion, and we are hoping that by next week we would have completed that exercise. So the disbursement is ongoing under installments because of the financial challenges that the government is facing. 6th of January, when we opened, we had done 14,500 of the 16,000 that were required. The others are at various stages of completion, and I'll be giving a full report on Friday, the 31st of this month, to confirm how many we have so far done. The issues arose this time because the government under National Treasury was paying the debts and all that. But last term, we were able to release all the disbursements before the schools opened. There are challenges in the model, and we have admitted that there were challenges. Because of those challenges, we introduced a committee in September, presidential committee that was appointed by the president to look into the model, look at where there are challenges and have it aligned so that the cobwebs are removed to ensure that the model now is fit for purpose and whatever challenges are there have been removed.
Katika eneo letu la Kabete tayari madarasa ambayo yamejengwa na yameisha ni madarasa 36.
Waziri wa Afya Deborah Barasa amesema kuwa Kenya itatafuta njia mbadala ya kupata ufadhili iwapo taifa la Marekani litajiondoa kikamilifu kwenye shirika la afya ulimwenguni WHO, akiongeza kuwa serikali inaangazia sekta ambazo zitaathirika iwapo Marekani itajiondoa.
I take note of the question with regards to US government and what was given as an executive order So as the Ministry of Health, I have tasked the various state departments, the various programs and directors that have been involved or that will be affected by this, so that we can be able to map out and look at the impact in matters finances, in matters human resource, etc. And with this, we'll come up with a concrete way forward in terms of interventions, of which we'll be able to share with the Cabinet, His Excellency the President of the Republic of Kenya, and see how we can move forward in matters intervention.
Amerika ndio imekuwa ikitusaidia sana kwa hiyo Global Fund, na tunatarajia ya kwamba hawatatoka na wataendelea kusaidia. Iwapo watatoka, kama nchi lazima tukuwe na mbinu zetu za vile tutajimudu, kwa sababu hii ni shida ambayo tuko naye ya hii ugonjwa, na lazima tuwe na njia vile tuta endelea kusaidia wale ambao wako na shida. Kwa hivyo hata ikiisha lazima tufikirie kama serikali vile tutafanya. Of course we have the Global Fund that has been very supportive. Global Fund, of course, it gets funding from donor support, basically America, USA, and other donors. It's a vehicle that has been used over time to support those in Kenya.
Taarifa hiyo ndio inanipa fursa ya kuchukua pumziko fupi mtazamaji, ila nakusihi usiondoke.
Kama kanisa, sio kuambia juu ya mbingu mbingu kila siku. Hapana, wako na maisha ya kuishi hapa duniani. Lazima wajue wanastahili kuwekeza hapa kwa ajili ya maisha ya hapa. Tumenunua uwanja huko Konza City tayari na tunaendelea na process ya kujiandaa tujenge angalau orofa 12. Hiyo ni commercial. Ukipata kanafasi pale utajipatia mapato.
Ningetaka kuwaalika members wetu wa kanisa, members wetu wa SACCO waendelee kujiunga na mradi wa Konza Technopolis ambao ni mradi tulianzisha mwaka uliopita. Registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000. Kanisa inawekeza kiwango cha 30% na 70% tumeifungulia members wa kanisa ili waweze kunufaika na mradi huo, na nawaomba ili muweze kuona kama inafaa, maana huo mji wa Konza Technopolis unakuwa kwa kasi sana.
Rais William Ruto ameungana na viongozi wengine wa mataifa ya bara Afrika katika kongamano la nishati ya Afrika na ambalo liliandaliwa katika Jumuiya ya Tanzania. Kulingana na Rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika, benki hii imetenga dola bilioni 40 kama chanzo cha kutekeleza mpango wa nishati kwa bara la Afrika.
Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limeandaa kikao cha kujadili hali ya usalama inayoendelea kuzorota katika taifa la Demokrasia ya Kongo baada ya kikundi cha M23 kuteka mji wa Goma. Baraza hili likisema kuwa wametoa vikosi vyake vya UN kutoka mji wa Goma wakihofia usalama wao. Haya yanajia wakati ambao afisi za balozi wa Kenya nchini DRC Congo limevamiwa na waandamanaji.
Congo, we had a very brief discussion. So attacking United Nations peacekeepers is totally unacceptable. That was clearly voiced, and a lot of concern what is really happening. So of course, the question for us is what kind of role can we also play there? But all these events are very quickly developing on the ground, and we are trying to send signals to Rwanda, Congo, what we want to see and how we don't want to see any escalation of the situation. But as you know, it's very complicated.
And given this situation, and really at this critical juncture, the onus now is really about bringing about an immediate cessation of hostilities. With the fate of millions of civilians living in Goma being the priority, along, of course, with the safety and security of our UN personnel. The fate of the millions of civilians living in Goma or having been displaced is really the priority, along with the safety and security of UN personnel. The mission has begun temporarily relocating its personnel and their dependents from Goma over the weekend by air and road. The process is ongoing, with relocations continuing as I speak.
I urge the international community to intensify its engagement to prevent bloodshed and to support the humanitarian response. We must act now to prevent further loss of life and alleviate the suffering of the people of Goma.
Na tukiangazia masuala ya afya, ulimwengu unapozidi kuadhimisha mwezi wa saratani ya njia ya uzazi, Esther Murima ni mmoja wa wanaoishi na ugonjwa huo tangu mwaka wa 2017. Amewahimiza wanawake kufanyiwa vipimo na iwapo watapatikana na ugonjwa huo ni vyema kujikubali.
Katika kaunti ya Machakos utakutana naye mwanamke mwenye umri wa miaka 67 kwa jina Esther Murima ambaye amekuwa akiishi na saratani ya njia ya uzazi kwa takriban miaka 9 sasa. Esther akieleza jinsi kwa muda mrefu alikosa kugundua kuwa alikuwa na ugonjwa ule japo alikuwa anatibiwa magonjwa mengine.
Nikaenda hospitali, kuenda hospitali nikapigwa picha, haikuonyesha chochote. So nikaanza tena January, nikaenda January mpaka April, uchungu inaendelea na sikujua uchungu ni ya nini. So kumbe sikuwa naenda haja ndogo yote. So nikawa niko na growth kwa tumbo na sikuwa najua. Sasa wakati nilienda hospitali, daktari alikuwa anasema niko na H. pylori.
Kama anavyoeleza Esther, marafiki na jamii walimsaidia sana katika kupata msaada, kwani walimsaidia kwenda hospitalini ambako mwishowe aliweza kupata kugundua kuwa ana ugonjwa huo wa saratani ambayo ilikuwa katika hatua ya 3B.
Alinipatia ripoti yangu sasa. So nikaangalia, nikasoma, nikaona ni cervical cancer stage 3B. Sasa daktari nikamwambia nimesoma. Nimeona nini? Nikamwambia nimeona ni cervical cancer stage 3B. Nikaambia daktari, mimi nimejikubali. Wakati
Baada ya kugunduliwa kuwa ana ugonjwa ule, Esther hakukaa tu, bali alianza matibabu mara moja, na kwa vile ugonjwa ule ulikuwa umeenea sana, Na alihitaji matibabu ya juu zaidi, japo haikuwa rahisi, akieleza kuwa lishe bora pia ilichangia kuboresha afya yake alipokuwa anaendelea na matibabu.
Tukachukua referral, so nikaenda. Sasa the following day daktari akakuja, nilikuwa natibiwa, ni mzuri kutaja jina, Dr. Nyongesa. Dr. Nyongesa akakuja, so nikaandikiwa radio 25 na chemo 5. After hapo sasa nikaenda nyumbani, alafu juu ya makojoo, so nikatumwa kwa Dr. Gige. Sasa huyo Dr. Gige wakati nipewa ruhusa, niliendaenda, akaniambia we, hata hakuna dawa nitakupea, nitakupea kasi ukunywe maji ukule mboga. So ilifika wakati sikuenda sana, nikaambiwa niko sawa.
Kama aliyeishi na ugonjwa huo kwa muda mrefu, sasa Esther anahimiza wanawake haswa kuhakikisha kuwa wanaenda kufanyiwa vipimo bila kuogopa, akisema ni vyema kujikubali unapopatikana na ugonjwa ule, kwani kupatikana na saratani sio mwisho wa kuishi.
So ningeambia watu ni vizuri muwe mnaenda kwa kupimwa screening ndio ujue hali yako. Na pia watu wengi wakijua wako na kansa wanastukanga, wanaonaga wanakufa. Hiyo sio mwisho yake, juu hata kuna mtu analalanga na anaenda.
Esther Mrima ni mwanamke jasiri na ambaye ana matumaini ya kuishi miaka mingi licha ya kuwa na saratani ya njia ya uzazi. Immaculate Karimi, makala ya Undugu Afya.
Mashirika ya kiraia katika kaunti za Kilifi, Kwale na Lamu yametoa wito wa juhudi za pamoja katika uhifadhi wa mazingira ili kukabiliana na athari za tabia nchi. Wakiongozwa na Haki Afrika, wametoa wito kwa serikali ya kitaifa na zile za kaunti kuhusisha jamii katika uhifadhi wa mazingira na pia kutoa ufadhili wa kutosha kuelimisha vijana kuhusu uhifadhi wa mazingira. Sebastian Maria na kina cha taarifa ile.
Asasi za kiraia katika kaunti za Kilifi, Kwale na Lamu zimetoa wito wa juhudi za pamoja katika uhifadhi wa mazingira ili kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Masuala ya climate change. Je, tunahusisha vipi sisi jamii asilia na kuhakikisha kwamba jamii hizi zinakuja, zinaelewa tabia nchi ni nini na zinaweza kufahamisha vizazi vijavyo?
Mashirika ya kijamii wakitumia maonyesho ya vyakula vya jadi kukuza ujumbe wa uhifadhi wakiongozwa na shirika la Haki Afrika wametoa wito kwa serikali ya kitaifa na ya kaunti kuhusisha jamii katika miradi ya maendeleo itakayosaidia kuhifadhi mazingira.
Ni muhimu kizazi hiki cha sasa kielimishwe na sisi kuhusu umuhimu wa mazingira. Tunaona mabadiliko ya tabia nchi imesababishwa na uharibifu wa msitu. Zamani sisi wazee tulikuwa hatukati miti ovyo ovyo, na ilikuwa ukitaka kuangusha mti mkubwa mpaka ukaombe ruhusa kwa wazee. Siku hizi wazee wamewekwa kando, hakuna mashauri, wanachukua vijana, wanaharibu msitu kwa kukata makaa, kukata miti ovyo ovyo. Leo tumekuja pamoja hapa na kuwaambia watu wa Kilifi, watu wa Pwani na Kenya kwa jumla, tutunze mazingira, kwa sababu tunapotunza mazingira tunatayarisha maisha bora ya kizazi kinachokuja. Sisi kama wazee wa kaya tunatoa elimu hamasa kila mwaka, tunatembea na miguu kilomita 350 kutoa elimu hamasa ya kizazi hiki kwamba umuhimu wa kutunza mazingira, umuhimu wa kutunza wazee, umuhimu wa kulea walemavu, na tunagusia kila nyanja ya maisha ya mwanadamu kuwaelimisha community.
Wakiitaka serikali kutumia fedha vizuri kutoka kwa mpango wa ufadhili wa hali ya hewa unaofadhiliwa na FLLoCA ili kusaidia jamii katika juhudi za uhifadhi.
46 zilipata pesa ya FLLoCA.
Ambayo hii pesa ni ya mambo ya mazingira, lakini tumeona imekuwa mismanaged katika kaunti mingi sana, kwa sababu zile komiti za kutoka kwa ward za FLLoCA hawajui hata mandate yao. Ndio maanake tuko kule katika mashinani kuwaelimisha na kupatia knowledge ile zile indigenous communities wakuje wachukue zile haki zao za mambo ya mazingira, wakuje walinde ile pesa ya FLLoCA, wakuje waitumie ili kuenda kuilinda yale mazingira. So all the 47 county governments have the mandate to take care of the environment and they have money to take care of the environment.
Sebastian Maria, Undugu TV.
Mabalozi kutoka Umoja wa Mataifa ya Ulaya wamefanya ukaguzi wa baadhi ya hospitali kaunti ya Mombasa ili kuhakikisha kuwa hospitali hizi zina uwezo wa kuwahudumia watalii wanaotarajia kuzuru kaunti hiyo. Lou Dairik, balozi wa taifa la Ubelgiji, akisema kuwa ni jukumu lao kuhakikisha kuwa raia wao watapata matibabu ya dharura iwapo wataugua watakapokuwa wanazuru Ukenya, akisema kuwa wamependezwa na jinsi hospitali hizo zimewekeza mikakati ya kuhakikisha wanatoa huduma bora kwa watalii wote. Mary Kyalo na taarifa ile.
Idadi ya watalii inapotarajiwa kuongezeka nchini, mabalozi kutoka Umoja wa Mataifa ya Ulaya wameendeleza zoezi la kukagua hospitali katika kaunti ya Mombasa. Mabalozi hao kutoka mataifa ya Ubelgiji, Poland, Ufaransa, Denmark, Finland, Austria na Hungary wamedokeza kuwa wanafanya ukaguzi huu kuhakikisha kuwa raia wao watapata huduma bora za kimatibabu iwapo mmoja ataugua atakapokuwa anazuru Mombasa.
Emergency care is one of the points of interest for our embassies, of course, because when our fellow countrymen get in an accident, a road accident, or which is unfortunately all too often happening, or they get attacked, which is luckily happening less and less, but that they can get the right services quickly, so that they don't have to suffer.
Balozi wa Ubelgiji Lou Derrick alidokeza kuwa wana uhakika kuwa raia wao watapokea matibabu ya kutosha, kwani kupitia ukaguzi ambao wamefanya, hospitali hizo zimejiandaa vyema na zina uwezo wa kutoa huduma bora kwa watalii wote.
Our guests were the consuls from 7 or 8 different embassies from the European Union countries in Nairobi, and they were really impressed by what they've seen both in the Aga Khan Hospital and in the Mombasa Hospital today. And they will definitely have a better idea on how to advise their compatriots how to seek the right health care in case it's needed.
Naibu mwenyekiti wa bodi ya usimamizi wa hospitali moja katika kaunti ya Mombasa, Dr. Samson Bebora, akiwahakikishia mabalozi hawa kuwa hospitali hii inayo vitengo kadhaa ikiwemo kitengo cha kipimo cha figo. Hivyo basi raia wao watakuwa wakipata matibabu ya aina yeyote na kwa haraka.
We have the capacity to handle literally any neurosurgery, ophthalmology, ENT, all those are routinely done here.
Mkurugenzi wa wauguzi katika hospitali ya rufaa ya Mombasa, Selina Abitho, alidokeza kuwa hospitali hii iko katika mji wa kitalii wa Mombasa, hivyo hii inawarahisishia watalii kupata huduma za matibabu kwa urahisi. Aidha, alisisitiza kuwa hospitali hiyo ina madaktari na vifaa vya kushughulikia ugonjwa wowote.
And it's so well situated in the sense that it is in the tourist town of Mombasa. So we deal with most of the foreigners when they come to the country, and God forbid they get sick, we are there to provide services to them.
Mary Kyalo, Undugu TV.
Na mtazamaji, hapo ndipo nahitimisha taarifa zetu za Undugu Matukio. Nimekuwa wako Emmaculate Karimi, naye Priscilla Mwangi katika lugha ya ishara. Kwa heri.